Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imezidi kuleta taharuki miongoni mwa washabiki wake baada ya matokeo ama kufuatiwa na matokeo mabaya ya mechi mbalimbali ambazo wamekuwa wakicheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia hata michuano ya klabu bingwa. Wadau wengi wamekuwa wakihoji maendeleo ya klabu hiyo. Sasa huko taarifa za kuaminika kutoka ndani ya klabu kwamba hapo juzi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakurugenzi ama bodi ya wakurugenzi walikaa kikao kujadili mambo mbalimbali ya klabu hiyo na mwenendo wa klabu hiyo. Sasa taarifa ambayo imetoka ni kwamba za ndani ya kapeti kabisa ambazo hazijatoka na kutangazwa na klabu ya Simba, lakini tumepenyezewa taarifa hizi na watu wa ndani kabisa zinasema C.E.O Imani Kajula ameweza kuomba ajiuzulu ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiamua kutafuta C.E.O South Africa ama kutoka Afrika ya Kusini. Na tukumbuke klabu hiyo ishawahi kuwa na C.E.O South Africa ambaye anajulikana kama SENZO MBASA ambaye amepita hapo katika klabu hiyo na kufanya vizuri kabisa, lakini pia alikuwa mwanadada Barbara Gonzalez katika klabu hiyo, na tukumbuke miaka hiyo klabu hiyo ilifanya vizuri chini ya ma-CEO wote wawili, lakini imekuwa tofauti kwa Imani Kajula, klabu hiyo ikifanya vibaya na kuwa na mwenendo mbaya kabisa katika michuano mbalimbali. Bana, kikao hicho kimemalizika na bodi ya wakurugenzi kujadili mambo mbalimbali yakiwemo ya usajili, huku wakijikita zaidi katika eneo la usajili na kuboresha benchi la ufundi. Katika eneo la usajili tutegemee watu wengi kuondoka ndani ya klabu hiyo baada ya bodi hiyo ama wakurugenzi hao kufanya maamuzi ambayo yamekuwa ni thabiti na manufaa kwa klabu hiyo kwa mwaka 2024-25 katika msimu unaofuata baada ya huu kupoteza tournament kama tatu, yani Mapinduzi Cup, lakini pia shirikisho la CRDB, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, yani Champions League ya Afrika. Bana, hiyo ndo taarifa ambayo nimeamua nikusogezee wewe mdau wetu wa michezo na mfuatiliaji wa Sports Buzz TZ. Lakini kama bado hujaweza kusubscribe, basi tafadhali subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na mijadala mbalimbali pindi tu tunapoachia video mpya. Kuwa karibu nasi hadi wakati mwingine, bye bye.